Hizi mechi watu wanaloga.
Okay.
Yanga wameloga mechi, sisi hatujaloga.
Mandala unasema
Hizi mechi watu wanaloga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Kwa hiyo naamini kwamba mpira ni uchawi.
sisi tumekuja kutekeleza amri tu, mechi ichezwe.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tunaweza kuigomea mechi. Nauliza swali, no.
Mnajuta kuileta timu eh?
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma?
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Hii mechi ya ngapi watu wanagoma?
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe. Kama mjui, hakuna mwana Simba wote waliotaka hii mechi leo ichezwe.
Tarehe 15 mechi, kwa nini iliahirishwa?
Narudia, kama wajui viongozi, hakuna mwana Simba aliobariki hii mechi ichezwe leo.
Watu mechi ya kiongozi Mangungu
Kiongozi Mangungu, kiongozi no.
ndio mechi yake hii.
Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi kujiandaa, kutoka viongozi wajue hakuna mwana Simba aliyofurahia haya matokeo. Cha kwanza. Cha pili, sisi hatusemi uongozi umefanya kazi nzuri msimu huu. Cha tatu, timu yetu imefanya kazi nzuri msimu huu, tunapigia makofi. Ilikuwa sio target yetu huu msimu kuchukua ubingwa. Sisi timu yetu ni shujaa, wachezaji wamecheza vizuri, lakini ukweli unabaki pale pale, viongozi wamedharau mechi. Huo ni ukweli. Timu imefanya vizuri, sio target yetu si kuchukua ubingwa, lakini ukweli unabaki, viongozi wameidharau dabi. Hii ni dabi, hauwezi kutangaza dabi siku ya mechi. Huo ndio ukweli ambao watu weke wazi.
Na pengine mara 5 mfululizo mnafungwa na watani zenu wa jadi.
Malengo yenu yalikuwa ni yapi kama hamkuwa na malengo ya kuchukua ubingwa?
Hii nayo imekaja kwa upande wenu?
Narudia waandishi, narudia muelewe, narudia, naipongeza klabu yangu, imefanya vizuri msimu huu. Uongozi unafanya vizuri na umefanya vizuri uongozi wa Murtaza Mangungu, lakini kwenye kosa lazima tuongee. Kosa alilofanya uongozi kukubali kuja kucheza dabi bila maandalizi. Naongelea maandalizi kwa nini? Ilitakiwa hii mechi tuthibitishiwe mashabiki kwamba gemu ipo.
Wewe unaona hicho ndio kimewaangusha siku ya leo?
Nisikilize, dabi watu wanajiandaa ndani na nje ya uwanja. Yanga jana alikuja hajaja hapa?
Wamekuja.
Jana Yanga wamezunguluka uwanja wote, wamezunguluka, wamefanya wanavyotaka wao uwanja. Sisi tumekuja kikawaida, tumekuja kwenye dabi kama tunakuja kucheza na Mtibwa. Leo hatujafungwa na Yanga kwa uwezo, tumefungwa na Yanga kwa maandalizi. Yaani Simba tumeshindwa kujiandaa. Uongozi wa Simba tulaumu, ila tunauambia ukweli, ujitathmini, na tunauamini uongozi wetu, uongozi bora. Kwenye kosa lazima tuambie, na timu yetu hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuidai timu yetu.
Mmefunga msimu bila kombe lolote. Nini ambacho mnafanya?
Tunapiga makofi. Kukosa ubingwa sio sababu, tunapiga makofi.
Okay.
Simba shujaa, Simba shujaa.
Sababu ya nyie kuwa na furaha na mmepoteza mchezo wa leo ni nini?
Sikiliza.
Sababu ya nyie kuwa na furaha na mmepoteza mchezo ni nini? Kinachofanya muwe na furaha na mmepoteza mchezo wa dabi ni kitu gani?
Hatujakwambia tuna furaha, hatujakwambia kama tuna furaha.
Tumeifurahisha Tanzania, tumeifurahisha Tanzania, Tanzania tumeifurahisha.
Hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mbele ya Yanga.
Swalitaka tucheze, si timu yetu ya mpira imecheza.
Hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mara tano mfululizo. Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Hawa mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza, hawa mashabiki wa Simba.
Nakumbuka alituambia wanatengeneza timu na watuambie lini
Simba zinatuuliza.
Usilie basi, usilie, usilie.
imekamilika.
Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia. Msituone sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Maumivu makali tunayapata.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mzima tuna Jean Charles MVP wa Ivory Coast, tuna Mavambo MVP wa ligi ya Zambia, tuna Elie Mpanzu alikuwa MVP ya Kongo. Leo tunafunga goli tano goli mechi tano mfululizo. Hapo mzungu ndio anatengeneza timu. Timu inatengenezwa hivi. Huo ndio babaishaji. Viongozi wa Simba watueleze ili tuwakodoli kaa kimya. Ya nini? Ili watu wa bodi ya ligi wafanye kitu kizuri, wameleta maarifa kutoka nje ya nchi na tulikuwa tunakitaka. Wamefanya kutuficha sisi wana Simba na mpira wa Tanzania, wametuficha. Maarifa professional wamefanya mchezo mpira. Lakini viongozi wa Simba watueleze. Lazima tukoni timu ya za kimya na wana wameleta timu. Ili viongozi wa Simba watueleze, lazima sisi tuna timu yetu. Tagena wana timu, Tagena na Mangungu wana timu, sisi tuna timu. Sisi tunanunua jezi 40,000 50 kwa ajili ya timu. Taifa hii nipeleke kwa mchobani.
Yaani kwa upande wako umeshuhudia?
Mimi bwana, katika maisha yangu mpaka nafika umri huu unaoniona, sijawahi kuona msimu mbaya kwa timu yetu ya Simba Sports Club kama huu.
Kwanza tumedhalilika wanachama wa klabu ya Simba na wapenzi wa Simba Sports Club Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Haijawahi kutokea. Yanga anachukua ubingwa mbele yetu sisi, kombe liko uwanjani. Maanake hapa itakiwa wachezaji wadhihirishe ule uwezo ambao tunaoonyesha kwenye michuano ya kimataifa. Nimesikitika sana kuona kwamba tunafungwa na Yanga na Yanga anachukua ubingwa. Ni udhaifu timu yetu na mapungufu. Kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba hawafai kabisa kuichezea Simba. Timu inahitaji kufanyiwa maboresho. Kuna matatizo makubwa.
Wachezaji wa namna gani hao ambao hawafai kuchezea Simba?
Wengi tu tumeona na wanachama na wapenzi wameona. Mtu kama Chemaroni, na maana mimi nikifanya mazoezi nikijiweka sawa sawa, mimi nazima pale, umri wangu mimi nazima bila matatizo.
Umeona yeye ndio amewaangusha katika siku ya leo?
Wewe umeona nyuma pale, na hata huyo golikipa na simuona mapungufu hayo.
Lakini ndio kipa bora.
Kipa bora kwenye michuano ya kimataifa anatakiwa tuonyeshe na hapa. Kwa hiyo haya ni mapungufu makubwa yaliyojitokeza. Umeona bwana, kwa hiyo imepelekea kufungwa na Yanga. Inakuwaje kwamba Yanga sisi anatufunga siku zote mfululizo? Umeona bwana.
Okay.
Lakini hapa alipokuwa mwenyekiti wa bodi Salim Try Again hatukusikia manunguniko kama sisi tunakwenda tunaburuza tu. Kwa hiyo inatakiwa Mo ajitafakari, Mo aweke mzigo, Mo asajili wachezaji wanaoeleweka, tuweze kufanya vizuri katika ligi na tuweze kushindana naye Yanga.
Okay.
Hao wachezaji wenye mashakashaka wakae pembeni. Umeona bwana.
Wanasema eti watawafunga tena na katika ngao ya jamii.
Mimi nasemaje, tukijipanga vizuri, tukisajili wachezaji waliokuwa bora wenye uwezo wa kuweza kupambana na kuweza kuipambania klabu na timu yetu ya Simba Sports Club. Sisi hatuwezi kufungwa na Yanga mfululizo. Haiwezi kufunga kutokea.
Imekuuma sana.
Inauma sana na imetuuma, wallahi billahi imetuuma sana. Mimi nasema kwa dhati kabisa, na Mwenyezi Mungu ameutengeneza usiku huu. Mimi nasema kwa dhati kabisa, inakera na inauma na tumedhalilika wana Simba.
Maoni ya watu wengine wanasema kwamba kuchelewa kupewa taarifa kwamba mechi ipo.
Tunashindana ubingwa, hakuna ya ziada.
Na kwa upande wako mmekosa ubingwa wa misimu minne mfululizo. Pengine kama mwanachama nguli wa Simba, nini ambacho kimekukaa moyoni hivi sasa?
Ni mashindano yanapoisha ndio yanapoanza mengine. Kwa hiyo inshallah mwakani tutajitahidi ili tuweze kufanya vizuri.
Umeona kitu gani kimewaangusha msimu huu mpaka kushindwa kubeba mataji yote ambayo mlikuwa mnashindania?
Kwa kweli kulikuwa na mashindano ya kimataifa, ndio maana tukakosa taji la kuingia fainali kombe la shirikisho, lakini leo Yanga wamecheza vizuri, kwa hiyo wanastahili kupata ushindi.
Unaona ubora msimu huu pengine uliamuliwa na matokeo ya usajili?
Inawezekana kwamba usajili wetu bado ulikuwa haujakamilika kamili, kwa hiyo mwakani inshallah tutasajili upya ili tuweze kuwa na timu nzuri.
Naondoka sasa hivi mwanangu.
Neno moja kwa watani zako, ameweza kuchukua ubingwa mara 4 na kufikia rekodi yenu kama mlivyofanya misimu iliyopita. Neno moja kwao.
Tunawapa hongera, hongera.